Ebana, habari za wakati huu Mtanzania mwenzangu, endelea kukaribia katika channel yetu ya Biomedia, uendelee kusubscribe, lakini pia tuendelee kusogeza zile habari mbalimbali ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa habari na burudani. Jina langu ni Official Rose D, mpaka tamati utakuwa na mimi katika kukuhabarisha story ambako Paula Kajala bwana ameamua kumchana makavu Marioo, kwamba Marioo bwana ana wivu sana. Anasema mimi sipendi mwanaume wa kunipangia maisha. Huyu ni mrembo maarufu sana na mpenzi msanii nguli kabisa wa muziki wa Bongo Flava Marioo, ambaye amezungumza mitandaoni mara tu baada ya kufunguka kuhusiana na tabia ya wivu wa mpenzi wake bidada Paula. Paula ambaye kwa muda mrefu amekuwa akizungumziwa kiukweli kutokana na mahusiano yake ya kimapenzi na Marioo, ameweza kuzungumza kuwa mwanaume wake ni mtu mwenye wivu sana, tena wivu ambao umepitiliza kiasi kwamba anataka kufahamu kila anapokuwa, hata kupitia Snapchat stickers. Lakini pia ameweza kuzungumza kupitia mahojiano ambayo sasa ameweza kuenea sana mitandaoni. Paula akasema wazi kabisa kwamba Marioo hupenda kupata taarifa za kila harakati zake, akisisitiza kuwa anatakiwa kumtumia stroke kila anapotoka au anapokwenda, anapobadilisha mazingira na mambo kama hayo. Katika nukuu yake ya kwanza, Paula alisikika akizungumza asema, mwanaume wangu kwa kweli ana wivu sana, anataka kile ninapotoka, ninapoenda nimtumie Snapchat sticker. Na alisema Paula kwa tabasamu, lakini pia akionekana kuchukulia jambo hilo kwa utani mwepesi tu, lakini likionyesha pia kwamba lina uhalisia wa uhusiano wao. Kauli hiyo imeibua mijadala mikubwa kiukweli mitandaoni, kwa mashabiki pia ambao wanafuatilia maisha ya mastaa hao wawili, wako ambao wameona tabia hiyo ya Marioo ni ishara ya mapenzi ya dhati, huku wengine wakitafsiri kama dalili ya wivu wa kupitiliza ambao muda mwingine unaweza ukaleta changamoto katika mahusiano. Marioo pamoja na Paula kiukweli wamekuwa katika mahusiano ya mapenzi muda mrefu, ambapo mara kadhaa pia mahusiano yao yamevuta macho ya mashabiki wengi kutokana na ukaribu wao na namna wanavyoshirikiana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia wamekuwa wakiepuka drama kubwa kubwa mitandaoni, wakionekana kuelewa licha ya tofauti zao ndogo ndogo za hapa na pale kama watu ambao wako kwenye mahusiano alafu ni mastaa. Wachambuzi wa masuala ya mahusiano wanasema kwamba tabia ya wivu katika mapenzi ni ya kawaida, lakini inapofika hatua ya kufuatilia kila nyenzo za mpenzi, basi inaweza kuathiri uhuru wa kila mmoja. Lakini pia mashabiki wengi wamechukulia kauli hiyo ya Paula kama ushahidi wa mapenzi ya kweli baina yake na Marioo. Uhusiano wa Marioo pia na Paula umeendelea kuvutia hisia za Watanzania kiukweli, huku kila mmoja akitaka kujua kitakachofuata kati yao wawili, hasa ikizingatiwa kwamba Marioo anaendelea kufanya vizuri katika muziki wake na Paula anazidi kung'ara kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Marioo ni Muislamu, alafu Paula ni Mkristo, na tayari watu hao wawili wamekwisha kupata mtoto wa pamoja. Tunaendelea kusubiri nani ambaye atafuata dini ya mwenzake na hatimaye wakawa wanandoa kitu kimoja. Tunaendelea kusubiri. Update ni nyingi sana, endelea kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, basi na kuacha kufuatilia Biomedia, basi utakuwa una habari kwa wakati.